Kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Irera rĩa Rũcinĩ. Rĩu kuma kũrĩa Kangema Murang'a, rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũciĩ mũnene wa Nairobi, na twathiĩ kũu nĩgetha tũcemanie na senator ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩturwa kĩa ũseneta kũu kaunti ya Nairobi, Miss Pamela Ateka Mukolwe wa kĩama kĩa DAPK. Tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoniĩ Nairobi, na rĩu tũkĩmenye eta senator rĩ, we hihi nĩ atĩa agakorwo agĩka. No toguo akĩigua mwĩroreri witũ, nĩ tũgũkũhoya kana tũgũcũnga mũhera nĩ ũndũ nĩ tũgũcenjia rũthiomi o hanini nĩgetha tũkĩhote gũkĩiguithania nake, no mamwe ma marĩa egũkorwo agĩkĩhutĩrĩria tũgũkorwo tũgĩgũthathaũrĩra na tũtigĩrĩre nĩ wakĩmamenya na wamenya ũrĩa hihi arakĩenda. Na hatarĩ kũrĩa marĩgu tondũ mahinda namo no magĩthiĩte, ngwenda ndĩmũhe kanya rĩu akorwo agĩtũgeithia. Kwa hivyo karibu sana Bi Pamela Ateka, karibu sana katika runinga ya Nice TV, na nitakupa hii fursa uweze kumsalimu mtazamaji wetu, uweze kumwambia jinsi ulivyo na hata safari yako mpaka hapo ambapo umeweza kufika. Karibu sana.
Asante sana na nimefurahi sana kukua kwa hii show yenyu. Jina langu mmesikia ni Pamela Ateka Mukolwe. Ninasimama na chama cha DAPK. DAPK ni Democratic Action Party of Kenya, na hiyo ni chama mpya, chama iko under Azimio la Umoja. Na sasa mimi ni flag bearer wa Azimio la Umoja. Ni mimi ni mzaliwa wa Nairobi. Nilizaliwa Nairobi miaka mingi iliyopita. Sitataja miaka ngapi kwa sababu bado mnaona pia mimi ni mchanga. Na nimezaliwa Umoja. Sa ile Umoja ilikuwa, unajua sa ile Nairobi ilikuwa Nairobi na haikukuwa na shida mingi zenye zimepatikana sasa. Na ndio kwa sababu pia nasimama ili niweze kutatua shida hizo zenye sikuona kama niko mchanga, na nimeona zimezidi na zimekiri, na lazima kitu kiwe kikuje kifanywe. Mimi nimefanya kazi Nairobi kwa communities in the last 22 years. Nimekuwa a community mobilizer. I have worked in the communities for the past 22 years, conceptualizing, implementing projects, monitoring and evaluating projects. And I have 22 years experience in running projects. And that's why I'm able to run for this office. In the past 22 years, I've been able to empower women. I've been able to empower children. I've been able to empower teenage mothers as well as the youth. Vijana tumefanya kazi nao sana katika communities. Vijana tumetrain vijana in capacity building on human rights, on gender-based violence, on HIV AIDS. Tumetrain teenage mothers on hairdressing, on tailoring. Tumeweza kuwapatia skills so that they are able to forge sustainable livelihoods. Watoto pia tumefanya kazi nao. Tulianza kazi ya kufanya kazi na watoto. Kwanza watoto walikuwa HIV orphans. We have done feeding projects for children, not only HIV orphans, but also other vulnerable children. Tumewafeed. Katika kazi ya communities tumekuwa able kutrain in my leadership over 250 youth groups so that they are able to have their capacity built. Now, those are the things that make me have the courage to run for senator for Nairobi, because I know that with the experience I have, with the skills and the competence in learning projects, I can be able to forge forward the county.
Aha, asante sana, asante sana kwa sababu ya hiyo ama hivyo ambavyo umeweza kusema. Na wakĩigua mwĩrori witũ atĩ akoretwo agĩteithĩrĩria mũingĩ hoka nĩ ũhoro wa atumia, ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, atĩ nĩ akoretwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ Kwa mĩaka ta 22, 22 years, nĩ ũhoro mwega wa gũkorwo akĩrutanĩirie na gũtigĩrĩra atĩ nĩ agĩteithĩrĩria mũno mũingĩ wa kaunti ya Nairobi. Na oho nĩ atwĩra atĩ we agĩkũra kũrĩa Umoja atĩ gũtiakĩrĩ na mathĩna maya makoretwo makĩrĩ kuo, na rĩu hihi rĩ atĩ nĩkĩo arenda gũkorwo agĩkĩrũgama nĩgetha arore maũndũ maya na mathĩna maya na akorwo agĩkĩrehe kĩhonia kĩa mo ihinda-inĩ rĩrĩ egũgĩkorwo akĩrĩ ũtongoria-inĩ. Na hilo kwa hilo ndo ningependa tuweze kuingia katika mada yetu ya siku ya leo. Na kwanza kabisa umesema wewe unasimama nyuma ama kwa hivyo wewe ni flag bearer wa Azimio. Hivyo ni kuonyeshana unapendezwa na manifesto ya Azimio na hata unaombea hao waniaji wa kiti cha urais kura ama ni namna gani?
Ndio, lazima niombee kura flag bearer wa Azimio, na huyo ni baba. Anaitwa Raila Amolo Odinga na deputy wake anaitwa Martha Karua. Kwanza kitu moja nimependa kwa sababu ya kukua Azimio ni kwamba Azimio imeleta mambo mzuri sana. Azimio imeleta not only tribal alignment. Unaona tukiangalia flag bearer wetu anatoka kwa community different na deputy wake anatoka kwa community different. Na not only that, wako pia na gender different. Flag bearer wetu Raila Amolo Odinga ni mwanaume, deputy wake ni mwanamke. Hii ni jambo mzuri sana kwa country yetu kwa sababu sasa tunaona kuwa wanawake wamepatiwa kipaumbele. Na Martha Karua ni mwanamke mwenye yuko na integrity, ni mtu mwenye unaweza kumwamini kuwa akishikana na baba wafanye kazi, Kenya itasonga mbele na Kenya itakuwa namba, yani na Kenya itaweza ku not only kusolve problems zenye ziko sahi, pia zile zilikuwa zimetengenezwa.
Aha. Na mheshimiwa, wapinzani wao wakuu wamekuwa wakisema kwamba hawa watu wamekuwa kwa serikali, na tukimwona hata Prof Wajackoyah akisema hivyo, wamekuwa kwa serikali. Wengine wanasema ni just same monkeys different forest, ati wamekuwa kwa serikali, wanasema baba amekuwa hata prime minister na hata Martha Karua amekuwa minister wakati wa Rais Kibaki. Sasa wanashangaa na wanauliza ni vipi ambavyo wataweza kusuluhisha matatizo ambayo yanakumba nchi ya Kenya na wamekuwa hapo.
Mi kitu moja nitakwambia, baba hajai kuwa president, sio? Tunasikizana na Martha Karua hajai kuwa president ama deputy president. Na kitu moja tunajua ni hii, the buck usually stops at the president. Unajua? Na sasa kitu moja ninajua, tukiwapatia hii kura yao, tupatie baba na tupatie Martha eh? Kwa hiyo ticket moja, na mimi mnipatie yangu kama senator wa Nairobi County, mabadiliko itakuja Kenya. So hata inajua watu wakisema venye unasema ati sijui ati walikuwa nini nini, hawajawahi kuwa president. Hawajawahi kuwa president. So ukiwa president, you have different powers to solve problems, and the buck usually stops with you. And that's why I would urge Kenyans and especially Nairobians to give Baba and to give Martha their vote this round in Azimio la Umoja. Na mimi mnipatie yangu kama senator wa Nairobi na muone ile kazi tutawafanyia, kwa sababu ukiangalia baba yuko na track record ya kuleta democracy Kenya, ya kupigania haki ya Wakenya. Ukiangalia Martha pia yeye yuko na track record not only as a lawyer ya kufanya nini, ya kupigania haki za Wakenya. So hiyo inamaanisha kuwa wakipatiwa hii ticket, wakipatiwa hii kura ya kuweza kuwa president wa Kenya na deputy, kutakuwa na mabadiliko kubwa sana.
Asante, asante sana.
Na mimi pia mkiniongezea yangu kama senator wa Nairobi.
Aha, nataka tuweze kuingia hapo, lakini kabla ya hapo hata wamekuwa wakisema hao tu wapinzani kwamba baada ya handshake, kwa sababu haya ni mazao ya handshake, na wamesema mambo yale ambayo yaliweza kutiliwa maanani sana yalikuwa mambo ya BBI, mambo hata ambayo ya kuleta madeni sana katika nchi ya Kenya. Hilo nalo unaliona vipi?
Mimi kitu nitakwambia, ninapoangalia nchi yetu, nchi yetu inakumbwa na shida nyingi sana. Na hizi shida hazikuanza jana. Hizi si shida hazikuanza leo. Hizi shida zimekuwa zikifanya nini? Zikiaccumulate over the years. Na ni kwa sababu tunapoenda kupiga kura kila wakati, hatuchagui viongozi wenye wanaweza kututetea. Kwa sababu unaona pia rais hafanyangi kazi peke yake. Rais anafanya kazi na wabunge. Rais na vile tulibadilisha katiba yetu na tukaweza kukuwa na devolution. Sahii kuna county governments.
Aha, asante sana.
Unaona?
Aha.
So what happens is this. Unapochagua MCA wako, unafaa kuangalia kwa makini unachagua mtu wa aina gani. Huyo mtu yuko na integrity, huyo mtu yuko competent, huyo mtu anaweza kuwafanyia kazi vizuri. Unajua sana sana tunakuanga tunachagua wakati wa elections tunachagua wale watu wenye wanatupatia pesa. Alafu akisha kutupatia pesa wameshapotea. Potea. So nini inafanyika? Hiyo ni mambo ya kufanya sasa investigations. But tunafaa kuchagua viongozi wenye tunajua kwa hakika hawa viongozi wataweza kufanya nini kutuongoza vizuri, na hawa ni watu wenye wanamakinika na wanaweza kuturepresent katika parliament vizuri na kuweza kuensure that our issues are well catered for.
Aha, swali lingine ni kwa sababu muda nao unazidi kutusonga, unazidi kutupa kisogo, ni kuhusu hili jambo la kuweza kuwahusisha wamama katika uongozi. Katiba yetu inasema kwamba kuhusu ile sheria ya 2/3. Sijui hilo nalo umelichukulia vipi haswa wakati huu ambapo tunaoelekea katika uchaguzi? Ni jinsi gani wamama ama jinsi ambavyo wamama wamekuwa, kina mama wamekuwa wakijitokeza, ni jinsi hilo jambo unaliona likiwa ni la manufaa ama litasaidia au waliona vipi?
Uongozi wa mama ni uongozi bora sana. Na tumeona kuwa tuko na hii 2/3 gender rule yenye imekuwa shida sana kuweza kuhakikisha kwa sababu ya various challenges in parliament. Na unajua wamama wanapo run for political office wanakuanga na challenges fulani, which part of it is patriarchy, na kuna hizi bullying, kuna gender based violence. So wamama wanaogopa sana kujitokeza kwa sababu ya hizi changamoto zenye zinawakumba wanapokuja kuwania hivi viti vya uongozi.
Kujitokeza.
But sasa wamama wengi wamejitokeza kwa sababu wameona kuwa kuna, yani wamejitokeza na wamekuwa na courage ya kuja kuwania hivi viti wakati huu. Na pia hiyo imechangiwa na baba pia kuchagua deputy wake akiwa mama kama Martha Karua.
Na bila shaka labda hilo ndilo jambo ambalo liliweza kufanya pia wewe uweze kuwania kupitia ama kufikiria kuwania kiti cha useneta, au ni lipi liliweza kufanya uweze kuchagua kufikiria kuwania? Na pia utatuambia ni bona hukuingia katika chama kingine cha ODM na pia kina support baba na ukafikiria kuhusu chama cha DAP-K.
Mimi kwanza ningekupatia story yangu. Mimi nilianza kusimama kitambo sana. The first time nilisimama for elective office was 2008 at the by-election. Embakasi saa hiyo hii kukua Embakasi South, East, North, ilikuwa tu Embakasi, the Greater Embakasi. Na nilikuwa kijana wakati huo. Na nilisimama kwa sababu niliona vijana hawajapatiwa sauti, vijana na young women hawajapatiwa kipaumbele waweze kuweza kujikimu na waweze kuweza kujirepresent. Na that's why nilisimama. So sasa kusimama kwangu wakati huo ilikuwa ni kwa sababu, alafu ilikuwa ni kwa sababu niliona kuna hope na kuna faith na kuna hiyo nini, there was the urge for the youth to really stand up and be counted at that time. And that's why mimi nilisimama. Sasa nasimama kama senator kwa sababu kuna various problems that I've seen in Nairobi. And one, Is I want to ensure that there is proper oversight.
Nataka tuweze kuingia hapo ndio tuweze kujua ni yepi ambayo utaweza kutatulia mkazi ama mkaaji wa jiji la Nairobi. Lakini kabla ya hapo ndio nimeweza kuuliza hilo swali la DAPK na kuhusu chama cha ODM, na ningependa sasa uweze kutuarifu sasa yale ambayo utaweza sasa kuyatekelezea huyu mkaaji wa jiji la Nairobi ili akaweza kukuchagua. Nimesikia ukisema kuhusu hilo jambo la oversight, kuhakikisha kwamba pesa za mtu wa Nairobi zimeweza kufanyishwa kazi ile ambayo inafaa. Hebu hata kabla hata ukiongeza hilo kwa mengine mengi, unaweza kutuambia kuhusu yale ambayo unataka kuyafanya.
Kwanza umeniuliza kwa nini nimesimama na chama cha DAPK na sio ODM. Ukitafuta chama, mtu anatafutanga, all politics inakuanga local. Unajua? Wale watu ukiangalia kwanza ni nani wa kwanza watakao kupigia kura. Na mimi nitakuambia na nitakuhakikishia kama chama cha DAPK saa hii Nairobi tumesimamisha MCAs 47. Tumesimamisha MPs 14. Chama cha DAPK saa hii, na nikiangalia tu tuseme mimi kama Mkenya, mimi kama mwana Nairobi, naweza kuhakikishia niko na kura at least 1.2 za Nairobi Kutoka kwa Waluhya tu peke yake.
Oh.
Tusiongeze, unajua sasa hii tuko kwa station nyingine.
Yeah.
Yani tukiendelea kuongeza. So mtu anaangalianga ni wapi kwanza anaweza kusimama, ni sera gani za chama, unaona? Kama sera za chama cha DAPK ni sera mzuri sana. Kwanza tunaongea juu ya democracy. Tunaongea juu ya integrity. Tunaongea juu ya competence in terms of leadership. So it is a very good party. It's a party that has very good seras, which are, they are vital to leadership and they are vital to anybody who is vying for leadership.
Haya, sasa tuweze kuingia sasa katika yale ambayo wewe utaweza kuyapa upaumbele ama kipaumbele ikifika ni uongozi wako katika yale ambayo yanaweza fanya huyo hizo 1.2 ambayo umeweza kusema. Na hapo nilikuwa na swali kuhusu, huoni kama hilo jambo lina ile swala ambalo limekuwa likituadhiri sisi kama nchi ya Kenya kuhusu ukabila, hilo la 1.2 hapo?
Unajua kwanza ukabila, kuna ile inaitwanga positive ukabila na negative ukabila.
Aha, ile kuna nzuri na mbaya.
Yes, kuna positive ukabila.
Aha. Aha.
Yani like there's what we call, it's just like having a positive and a negative piece. Sisi kama Wakenya hatuwezi tukasema sisi si, sahii hauwezi ukasema wewe si Mkikuyu na mi siwezi sema mimi si Mluhya. Unaona? Shida ya ukabila inakuja hapa. Saa ile tunaanza kupigania na tunaanza kukosana na tunaanza kuuana kwa sababu ya kura na sababu ya vitu vingine vyenye hazitusaidii.
Aha.
So there's nothing wrong with being a community or from a community. In fact, it is something that we are supposed to be very, very proud of. I'm supposed to be proud to be a Luhya.
Lakini ukiangalia
You're supposed to be proud to be a Kikuyu.
yeah, lakini yeah, aha.
Now the problem is when we fight and we bring our communities and our tribalism and make it a problem.
Lakini hiyo shida ambayo unaongelelea hapo kuhusu hiyo sasa hiyo ya hata watu kufikia hapo, si inaletwa tu na ile mtu kuanza kusema kwamba mimi ni taifa fulani, mwingine ni taifa lingine. Na ukiangalia nchi jirani hapa kama Tanzania, wao hawana mambo kama hayo.
Sasa mi nitakwambia hivi. There's nothing wrong with you being from a community.
Okay.
Hapo ndio hakuna shida kabisa kabisa. In fact, you're supposed to be proud of being from a community. There's nothing wrong. Nothing wrong. I'm supposed to be proud of being a Luhya. You're supposed to be proud of being a Kikuyu. You're supposed to be proud of being a Luo. Now the problem comes in when we create a problem out of it. Sisi tunafanya inakuwa shida, tunaanza kupigania kura, tunaanza kuuana kwa sababu ya tunataka vitu vingine vikue, yani tuna cause Tunafanya hiyo tribalism ikuwe shida. It is not supposed to be a problem. It's supposed to be something that we are supposed to be proud of, something that we are supposed to be shining about.
Aha. Mheshimiwa, tuko na muda mchache sana ambao umeweza kusalia. Hebu tuambie ni yepi ambayo wewe unapanga kuyafanya kwa mkaaji wa jiji la Nairobi, huku ukihesabu ukijua yale matatizo ambayo wana Nairobi wanayoyapitia, ikiwemo sasa yale mambo ya traffic na hata hayo mambo ya maji, ukosefu wa usalama na mengine kama hayo.
Mimi my key priority areas nikichaguliwa itakuwa ni kuensure kuna inclusivity, yaani kila mtu anajumuishwa kwa kuleta suluhisho na kuweza kusaidiwa Nairobi.
Kujumuisha. Aha.
So there will be proper oversight and equal distribution of county resources. Unaona kama sahii Nairobi kuna 17 constituencies na kuna 48 wards. Nitapigania that kila ward na kila constituency itaweza kupatiwa equitable allocation of resources zenye zinakuja Nairobi. Na Nairobi si ati sasa Nairobi itakuwa ati inapatiwa kidogo na kaunti zingine zinapatiwa nyingi. Kazi yangu itakuwa ni kuensure that tutapatiwa proper na equal, yani kutakuwa na equal distribution of resources zenye zitakuja Nairobi. Alafu nataka kuensure kutakuwa na proper service delivery.
Aha. Kisha sasa yale mambo ambayo
Unajua mostly ukiangalia Nairobi, kusema ukweli, maji inaingianga tap siku ngapi? In most places. Hiyo imekuwa shida kubwa sana. Na si ati ni shida ati ni ngumu sana yenye haiwezi kasolviwa, kwa sababu ukiangalia maji ni uhai. Maji ni uhai na kila mahali, as in, tunafaa kukuwa na maji vizuri kabla kuangalia mambo zingine hapo zenye zinakumba Nairobi.
Kwa hivyo ni njia ipi halisi ambayo utatumia kuhakikisha kwamba wana Nairobi wamepata maji?
Kitu moja nitaweza kuangalia pia ni proper empowerment of youth na women. Ukiangalia vijana wetu saa hii, vijana wameenda wamekuwa drug addicts. Vijana na wasichana wetu wanazaa. Kuna teenage motherhood. Hii imeweza kuleta shida kubwa sana kwa sababu unakuta wasichana wame drop out of school kwa sababu ya pregnancy na wengine hata wanashindwa kuendelea. Hii ni shida moja imeletwa kwa sababu ya fanya nini? Ya umaskini. Na hii inaletwa kwa sababu ya very high unemployment rate. So mimi sahii kwa hii capacity yangu nimeweza kusaidia wasichana, teenage mothers, kuwapatia training in terms of tailoring, in terms of hairdressing, so that they are able to forge sustainable livelihoods. Na najua nikikuwa in a bigger capacity nitaweza kusaidia wasichana wengi na nitaweza kuwasaidia ili waweze kuweza kujikimu kimaisha, pia wakiweza kuendelea pia na shule.
Kuna hilo swali ambalo nilikuwa nimekuuliza kwa sababu tumeona hili tatizo la maji, Mheshimiwa Bi Pamela, kwa muda mrefu sana na limekuwa ni kitu kubwa. Njia gani halisi ambayo utaweza kutumia kuhakikisha kwamba umeweza kuleta suluhisho kwa hili kwa hii shida?
Kazi ya senator, unajua senator kwanza hananga budget. So mimi nitafanya kazi na governor. Nitafanya kazi na the central government kuensure that tutatafuta mikakati mizuri ya kuensure. Unajua Nairobi is a central place. Nairobi inafaa kukua city kama Joburg, inafaa kukua city kama zingine zenye hazifai kukuwa na shida ndogo ndogo kama kukosa maji kila siku kwa tap. So nitafanya kazi na not only the governor. Tutashikana na governor vizuri sana. Governor Igathe. Tutashikana vizuri sana na governor na nini president wangu Raila Amolo Odinga na Martha Karua. Tutafanya hii kazi na tutaensure kuwa maji haitakuwa shida Nairobi.
Aha. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya ama hayo ni baadhi ya mambo ambayo utaweza kuyafanya. Endapo si Bwana Igathe ataweza kushinda, huyo mwingine mtaweza kufanya naye kazi?
Labda mwenye ataweza kushinda, unajua sasa ni mashindano haya.
Mimi nitasema kuwa hakuna, mimi sina shida kama kura inaamua, kura itaamua. Unaona, but mimi ningeomba wapatie Igathe kura kwa sababu saa hii ni masaa ya kuomba kura. So ningeomba wana Nairobi wapatie Igathe kura ili niweze kufanya kazi na yeye kama seneta wa Nairobi, na mimi wanipatie kura kama seneta wa Nairobi. Tufanye kazi pamoja, tusaidie Nairobi na tuweke Nairobi mbele.
Na mheshimiwa, tuko na muda kama wa dakika moja hivi kwa sababu kulingana na vile ambavyo naambiwa hapa. Lakini ningependa uweze kutuambia iwapo utaweza kushinda, utaweza kukubali matokeo, na hasa ukishinda siku za kwanza kama 90 hivyo, ni yepi ambayo utaweza kufanyia mwana Nairobi?
Mimi Pamela Ateka Mukolwe ninasimama kwa chama cha Democratic Action Party of Kenya na ninakuomba tarehe 9 August mujitokeze wengi na mkuje mnipigie kura kama senator wa Nairobi County. Na mkinichagua senator wa Nairobi County, nitawafanyia kazi kama vile nimeongea na nimesema nitafanya. Nita ensure proper service delivery, nita ensure kutakuwa na oversight, nita ensure kutakuwa na kazi itafanywa vizuri in terms of there will be proper service delivery in Nairobi. I will ensure that there will be sustainable water. I will ensure that the security of Nairobians itakuwa enhanced, especially for women and girls. Nita ensure that kutakuwa na empowerment ya women, girls and the youth. Na watoto pia tutaangalia maslahi yao. Nitafanya kazi vizuri na governor na kuleta maendeleo Nairobi. So nitakuomba tarehe 9 August jitokeze tafadhali na mkuje, not only family na friends, na mnipigie kura kama senator wa Nairobi. Asanteni.
Kwa hivyo hayo ndio utaweza kufanya ukiweza kuingia katika kile kiti. Hiyo ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu, ile August 9. Lakini kama hutaweza kushinda, utaweza kukubali matokeo kweli?
Matokeo lazima tukubali kwa sababu matokeo itakuwa imetoka kwa wenye kura. Matokeo lazima tukubali. But sasa ni saa ya kuomba kura.
Asante.
Kujeni na mnipigie kura.
Asante, asante sana Bi Pamela Ateka, na labda kuna wosia wako wa mwisho kabisa kwa muda kama wa sekunde 30 hivyo ili tuweze kutamatisha.
Tarehe 9 August ikifika, tafadhalini ongea na rafiki yako, ongea na familia yako, ongea na kila mtu na mjitokeze munipigie kura, kura ya senator. Niko kwa chama cha Democratic Action Party of Kenya, DAPK. Ukiona alama ya chui, weka tick hapo.
Aha, asante, asante.
Asante sana.
Na naomba tu sekunde 20 hivi uweze kunijibu hili swali ambalo limeweza kuulizwa hapa. Ati kindly ask mheshimiwa, there is a pending bill in Senate, Street Vendors Protection of Livelihood Bill 2021 for the informal traders. As incoming senator, how will she help it to pass?
The informal traders are a very vital people in our society. And they are the ones who really enhance our livelihoods as Kenyans. Because, you see, the informal traders are really the ones who really enhance our livelihoods because of the work that they do. And I will ensure that that bill passes.
Alright. Na pia mwingine ameuliza kuhusu zoning. Waliona aje kuhusu hilo zoning? Zoning in Azimio. How about it? Is it going to affect you in any way? Hilo ndilo swali naulizwa hapa na Kabidan.
I'm in the Democratic Action Party of Kenya. We have no agreement on zoning.
Okay.
So as far as I'm concerned, I'm the Azimio flag bearer.
Alright. Asante, asante sana. Ucio ni mheshimiwa Pamela Ateka Mukorwe wa kĩama kĩa DAPK ararũgama gĩturwa kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Nairobi, kaunti namba 47. Nĩ ngatho mũno nĩ inyuĩ mwandũmĩra ndũmĩrĩri cianyu haha ũguo. Ndakiona Samiure Mhambol sana, nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku, nĩ ngatho na kĩũria gĩaku nĩ gĩagĩcokio. Ngona Sami Kings Original KE wauga we tuned in from Kilimambogo Thika East, na ndakiona ndũmĩrĩri yaku Kabidan. Pastor Timothy Gachau, nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku, ona Mũhĩa wa Kandara, nĩ ngatho mũno. Ona Boss Ready ũrauga karibu sana, nĩ ũrerorera, nĩ ngatho nĩ inyuothe mwathi na mbere kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Irera rĩa Rũcinĩ kuma o hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie thinacara nginya rĩu irorete kwĩhanda wega thaa 3. Na nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe matũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre, ahũri a mbica aitũ ona a directors aitũ othe, nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu. Ona ageni aitũ arĩa megũtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twacokia ngatho o mũno. Onawe mwĩroreri, ndingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwĩrorera kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩu ngwendithĩrie mũthenya mwega ũiyũirwo nĩ irathimo. We ũrarĩma rĩ, ũrĩme gũkumia nginyagia mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Ibrahim Njagi, handũ-inĩ ha mũruna wakwa Gathoni wa Njoroge.